Yapita fahamu. Oh, ni nani hayana wazi, lakini najua, oh, mapito ya Mungu, oh, kwa mimi yafaa halisi. Oh, lakini najua mapito ya Mungu kwangu mimi yafaa halisi. Njiani sijui mimi maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia kwa bure tabu na shida za muda? E Bwana, unayo magari maelfu Baba, na lenye linalonifaa.
Ndio bibi. Naona mko jamaa hapa kabisa. Naona ni kama vile sherehe. Leo inaweza kuwa ni siku. Tuambie kwanza jina lako kwanza. Tuambie jina lako.
Mimi naitwa SELUWA M'MBANGA.
Ndio bibi. Na leo ni sherehe ya nini leo hapa? Naona kwa watu na mnasherehekea nini leo?
Tunasherehekea sherehe ya mzee, ni sherehe ya bwana yangu ya ASULA AMISI alifariki. Ndio sherehe tuko mwayo.
Ndio.
Tunakusanyika na jamaa yote hapa, tunafurahi sana.
Ndio.
Sawa, mimi sitatoka mulingi.
Pamoja na kufurahi ni kusema kwamba mko na imani, mnamshukuru Mungu. Hivi unaambia jamaa yote nini, neno gani ya maana kama vile shauri pamoja na kusherehekea siku ya leo?
Naambia jamaa ikuwa iungane mzuri, bakuwe na masikilizano, bapendane. Ndio vile nawaambia.
Ndio. Na hiyo neno kabisa ya upendo na masikilizano unaielekeza kwa nani zaidi na zaidi hapa?
Shida yangu
Naona kuko bajene, kuko baba.
mimi naelekeza kwa bajene, batoto yangu bote nabaelekeza bako banapendana bandugu yabo, basibagaini ni bandugu yabo.
Ndio, asante.
Kwa mashauri yangu na ndio maana batoto yangu wanapenda bandugu yao.
Oh, na mwenda.
Ndio. Asante bibi. Jambo ndugu.
Jambo,
Unaweza kutuambia jina lako?
jina langu naitwa kwa jina la Chamala Baruti wa Songolo.
Ndio baba, nasikia hapa bibi amekwisha kutuambia kwamba leo ni siku ya siku 40 ya kunao maji ya kilio ya mzee. Unaweza kuwa na neno gani unaweza ongea kwa jamaa hiyo kuhusu sherehe ya leo?
Asante sana. Kwanza mimi nashukuru Mungu sababu tunatoka mahali mbalimbali, kuko wewe anatoka Kalemi, wewe anatoka Misisi, wewe anatoka Lulenge, wewe anatoka Baraka. Sisi wote tunakutana hapa kwa ajili ya ile sherehe ya mzee wetu mwenye alituacha. Neno kubwa iko wako ni kwa ajili ya tusikilizane sisi wenyewe tunabakia sisi watoto, tupezane mashauri na wengine wa ndugu wa pembeni vile vile waendelee kutushauria ili tubaki na sisi vile vile baba yetu balikuwa na umoja ndani ya jamaa. Walikuwa na umoja ndani ya jamaa.
Kwa huyu mzee ambaye alifariki kwako ni nani? Huyu mzee tunasherehekea leo kukumbuka siku 40, kwako ni nani? Yeye ni nani kwako?
Huyu mzee mwenyewe alifariki, mwenyewe alituacha, alikuwa ni baba yangu mzazi.
Ndio baba, na mimi naona kuosha kwa mtu mzima, na ulijifunza kitu gani kwa maisha ya baba yako yote? Neno gani ya maana ulijifunza kwake? Kwako binafsi?
Bo, kwangu binafsi neno yenyewe nijifunza zaidi ya yote kabisa ni upendo katika jamaa.
Na wazo unaweza ambia jamaa nini kuhusu hiyo neno sasa?
Kwa ajili ile,
Jamaa yote itakusikia hapa kwa naongea.
asante sana. Ile neno ni neno ya mimi kukazia kuitisha jamaa yote yote kwa jumla, na niwaeleze kusema kama kadiri vile baba wetu balikuwa ilifo na sisi turudirie mwile tabaka ya upendo, tupendane na kutembeleana pamoja na kusaidiana kwa magumu mbalimbali.
Alexandre Bin Kams, Babuji parfaitement l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Pole sana kwa famille Babelo, pole papa Amis, papa Kilongo, papa Bernard na papa Elias. Pole Shanga Loi na Shanga Mwajuma. Pole sana.
Grand Babu hatutakusahau, Grand Babu hatutakusahau, wapapa hawatakusahau, wamama hawatakusahau, washangazi hawatakusahau, wajukuu hatutakusahau, wajukuluza hawatakusahau. Ulitulea na ukatukomalisha, ulitulea na ukatukomalisha, ulitupenda na ukatupenda sana, ulitupenda na ukatupenda sana. Ingénieur des sons Omar Dido, Père Kalinga na Mama Bora, tutawakumbuka milele daima.
Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani. Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani.
Mola anatoa na yeye anatoa, hadisi zako hatutosikia tena, hadisi zako tutakumbuka kweli.
Pole sana.
Bibi Selua unabaki na nani? Na mwenda pole babu unaenda, Grand Babu unatuacha, Nenda salama grandfather, nenda salama my grandfather.
Mère Esther, Mère Apolline, Mère Angela Mudeda, Mère Lydia Kasula,
Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani. Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani.
Nani ataita tena Alexandre Mwajuma Faila Vikigi Julienne?
Mère Ade,
Nani ataita tena Akili Amisi Shimene Abumba Selua? Nani ataita tena Indira Babu Davide Daniele Polo Selua?
Papa Livre na kati ya Nairobi,
Nani ataita tena Veste Songolo Esperance Rachel Nambula la dada?
Junior Chamala, tunakutakia mapumziko mema.
Nani ataita tena El Shaddai Rafaele Selemani Suzana?
Grand Babu, tutakukumbuka daima katika familia.
Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani. Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani.
Babu Mbele famie Babelo inabaki na huzuni, mupenda watu unaenda, rafiki wa wote unaenda, babu.
Babu Kaliba, pole sana.
Balisema sasa ni 400 personnes.
Amen. Asante. Nyimbo zinazotukuza kabisa na kumtambua Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti kuwa Mwokozi. Tujisikie huru. Protokole ni protokole yenye ilipata maadhibisho, protokole ni yenye iko forme, watawaelekeza na makao mtakapoikaa. Shukuru kwa utaratibu wako na kwa kuangalia, sababu sio rahisi kuchunga watoto kama vile unaendelea kuvumilia hadi leo. Wajukuu wanakuwa kwa mabega yako, wachukuluza pia. Asante Mama SELUWA, uendelee kubakiana ule utaratibu, sababu familia yote ya Baba Songolo, kanisa nzima na hata ukoo wote wa BABELO unakutilia kabisa kitumaini. Ulifanya kazi njema. Tutakaposoma maisha ya marehemu ambao wenyewe hawakukua ile siku yenyewe uliachana kimwili na mume wako, watajisikilia wenyewe leo. Kwa wenyewe hawamfamie Mama SELUWA, waangalie tu kule mbele kule, ni mama mwenyewe anapatikana pale ambapo kunapatikana meza, na pembeni yake katika mkono wake wa kuume kunapatikana kaka yake na mtoto wake mkubwa Patrick ambaye alibakia msimamizi wa familia akisaidiwa na mama yake mzazi Mama SELUWA. Wote wanapatikana pale kwa mstari wa kwanza. Protokole, tupokee wageni, tuwaelekeze na ambako watakwenda kubakia. Waalikwa wetu, msifananishe servisi ya protokole na familia, wote wanakuwa na sare moja, isiwasumbue. Ile ilikuwa ni organisation familiale ndio ilifanyika vile. DJ punguza kidogo volume DJ. Tunaleta programu hizi, tutatembea na sherehe yetu ya siku ya leo. Programu itatembea kama ifuatavyo: kuanzia saa 9 hadi saa 9:30 ni ujio wa waalikwa wetu, na kuanzia saa 9:30 hadi saa 9:45 itakuwa ni kupokea waalikwa wetu.
Bambaka malongo natana mwakola manga mbakala munyu malinga mamushi mamu unge mule naine washishikala mule nenga nashikala no bino ishilungu muli makala lunge ebina ite mulongo shwakilo manga sana na iunda bitu unda mu ite muane emu nshi alwindi awela ali ntuma watu ulile betu wa masenyu na bamasetu ilongo tachiukyaka ndubisha ashikila abuto wake mwana mwene mbuka abuto wa masetu ndubisha isekyo mwene mbuka angata mwiki na malinga bamutaka mu ite malinga mangine sana Nanga mamasungi abibo bili byangine sana mula no mwakola manga. Muite bibo mulomba kalani bo musambele lungi na muna ite na tina shimani mombolo a. Na meshili mushikano. Na isa wala nsa wakile bane ba ulubili wakile bane batobili na za wala nsa we. Lakini anga mashika mwalo umbilisha mimi ili mona bili byangine sana manga. Byangine sana manga na Mungu wenyu sawe bamutenda matumba bero mose nyumba ya mulu iyewe tu washi alwinde. Mona ndakilo kila bitu byose kila itu kila itu. Babelonge bakondakile mwile seri yetu na betu ya bane ba uluba mena ane. Waunga kile faranga ali Selemani shikumbi. Wewe mambi wa faranga shawa bero bose. Na inde bibo unje kabisa mwichue moto anyibya tubele betu ba masenyu. Ibya tubele bibo. Dawta undana sana. Batata babiri Amisi Mbulwa na nani na Shinakento Selemani na wa maseo babiri Butereshi na Sadoki na bao bato banashi. Bale baunda na manga sana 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 manga sana. Abele ito unganaka iti yake. Nanga mabali itabibo. Apani lolonge bubi wantu. Apani anongi to bantu ni fulani wa yake itabi no fulani ulibini hapana. Ulyambe mulube wale. Mulumba mumbuluto umuli. Apani balabala longe bubi wantu. Mushita emo yu. Na emo ita ni Mungu kambola tenda tata pita atena nibo angamu itabibo mulonde emo ito inamu ita ina shika ina mu atirisha na ina mulumbya lungi nge musuka mwasuka ngina mwalima mwalima ibito bya mulu bya pasha biteni bila bitu na byongobo na byongobo sawa mbemba tena nione malanda bonga mali maja bila maji bila landa na mali ta oshiba ta oshilanda ina bonga ndi mulu unje kabisa kidogo imo kidogo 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 kila mwezi kila mwezi na mungila muungila na shukrani bone masambia itungwa ishibinga mulonde ina mu ita ina mutunga na iyo ni ita la abiri ile atenda yongo nibo anga muta ita tabishi byenyu bili byenyu bili byabela bushikala na Yesu benero si ashiketi yeshikala ubana benyu eshi mashi malingami itela bana benyu anga wakuwa anyumba tumente eshi nyumba ya mulungu eshi nyumba ya bana na bana washika huli munyu washika washikaye waku awe ushi ulumbe shinalobe benyo be mulumbe shina mwenembuka sababu mwenembuka ashikila abuta na abutilo bose babo baunganinwe na ba ushishe bato ushishe mtoto ula bino omo na binyo betu bana babo kanga mombolo na bali Buvira bali Kalemi bali Maola bali Misisi bali Bukavu bali uli benyu bose mu ani malinga mina mo biya mulinganya omba aba watiriche na abelele muite malinga mamo na mwamona mwilu alungi byatubele mutanu kubashi alungi ila itunenge na shakira na imanga sana ili malinga mulinganya na tena nibone wamba mukakile na omba namu atirisha ubi mu ito ushu nashukuru manga sana makole manga.
Tunasema tena karibu, karibu, karibu tena sana, na tunawatakia wote ujio mwema, mjisikie huru.
Grand Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani. Grand Babu, Mungu akupokee, pumzika kwa amani.
Tuko ndani ya sala ya MKC, programu yetu kama vile iliweza kutayarishwa kwa siku ya leo, juu tusitikisike tikisike, tusihangaike hangaike na programe. Ndio tunashukuru, tunaita msimamizi mmoja wa kanisa, pastor ama evangeliste, patana cheo chake. Ndio tunashukuru Ya kusimama kule kuonesha mgongo kule ama kusimama kuonesha mgongo kule. Kwa hiyo ndio maana tunabakia pembeni, ama kwa ajili ya nini tunapatikana hapa. Kwa baba na kupumzika, kwa mama nishukuru kwa kuweza kutushiriki kwa shida sawa vile hii inatuma siku ya leo, sababu sale hii kama leo siku ya sita inakuwa ni siku yenyewe inakuwa kama programu za maswale za mariage, sijue sombe kwa baba, sijue maprogramu za show kwa vijana. Lakini tukiangalia leo tunapatikana ndani ya sale hii ni juu ya neno moja tu. Ilifika kipindi kimoja tulitaka kupotelewa na baba yetu wa familia ambaye alikuwa anajulikana kwa jina la ASULA AMISI SONGOLO. Baba ule alikuwa anaishi kwa Mimi Songo, tunajua sisi wote. Baba aliweza kutuacha kimwili, alipotoweka basi tukafanya kilio. Kuna wandugu wenyewe walikuwa mbali, hawakupata namna ya kuweza kutushiriki, ijapokuwa walituma misaada, walitushiriki kupitia maombi. Lakini kwa leo familia ilikaa chini kuona kama inabidi leo tutinde msiba wa mwisho. Na sisi wote sawa vile tulikuwa kule kwa familia, tulikuwa kwa kanisa, tukutanane hapa, tukamate, tusikie neno la mwisho la familia, tuchangie pamoja kikombe cha maji kenye kilitayarishwa na familia na wandugu na majirani. Ndio maana tunapatikana hapa kwa siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, tunawashukuru na tunasema tena karibu tena. Tunaenda katika kipindi cha pili. Katika kipindi cha pili tutasikia maisha ya marehemu, maisha ya marehemu kwa kifupi. Marehemu, majina. Marehemu alijulikana kwa majina zifuatazo: ASULA AMISI SONGOLO. Marehemu alizaliwa kwa mji unayoitwa Kilingi. Ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka wa 1948. Baba yake na marehemu Amisi na mama yake alijulikana kwa jina la KIENGO LOY. Tayari hawa wote walishakuwa marehemu. Marehemu alikuwa mzaliwa wa tarafa la Fizi, sektere ya Lulenge, lokalite ya Makola, nyumba ya BASHIMWENDA BABELO bashi ALAKA. Kuhusu masomo, marehemu alifanya somo la sita la msingi ama 6e école primaire. Wokovu. Marehemu alimkubali Bwana Yesu Kristu wa Nazareti kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa ku parokia ya Aumônerie Protestante ya Kamulindi. Ilikuwa katika mwaka wa 1918, na baadaye hapo marehemu akaanza kumwabudu Mungu na kumtumikia Mungu wake ndani ya kanisa la WTM CEPAC Beteli Kimanga. Ndoa. Maishani mwake marehemu alioa mke wake umoja tu aitwaye kwa jina la SELUWA M'MBANGA na kuzaa naye watoto kenda ambao walio hai wako sita, wanaume wakiwa wane na wanawake wawili. Marehemu duniani aliacha wajukuu 34 na wajukuluza 15, na mpaka saa hizi mke wake angali bado hai. Tutamuona hapa saa tutapiga kutushimamisha kazi. Kama vile mlisikia ndani ya nyimbo ya maombolezo saa Ingia ndani ni kazi kubwa maishani mwake. Marehemu alihusika na kazi ya ujenzi, yaani alikuwa anafanya masonerie. Na baada ya hiyo kazi, kama mkikumbuka ile siku, marehemu alifanya kazi nyingine ya pili, alikuwa mshauri mkubwa sana ndani ya mutualité ya watoka Lulenge. Wakati msimamizi wa mutualité ya watoka Lulenge atasimama, nafikiri atazungumza mingi kwa ajili ya ile sana za kuoesha na kuoa. Babembe wanasema alikuwa abenji mkubwa sana kwa gisi alikuwa wanaanza kumkodesha juu ya kwenda kudiriger maseremoni za kuoa ama foyer za mingi zenye tukienda kuangalia madocuments za dot unakutana marehemu iko signataire mu madocuments za mingi. Ili ilikuwa ni kazi kubwa sana yenye alisaidia nayo watoka Lulenge na majirani. Tunakamata kuhusu masomo. Tulishasema juu ya masomo na juu ya uongozi tulisha kuzungumza. Tunasema sasa juu ya magonjwa. Kuhusu muda mrefu na alisumbuliwa na magonjwa ya prostate. Ile ni magonjwa iliyomsumbua sana. Kama kunaweza kulikuwa magonjwa mwingine, lakini magonjwa kumtunzisha, balimsafirisha hata Bujumbura kwa ajili ya kupata matibabu ya ziada na akafanyiwa operation pale, lakini hali ya afya haikuridhisha kabisa. Na ni hapo mganga mkuu pale Bujumbura aliamua ama aliruhusu familia imrudishe marehemu nyumbani, na ni pale familia akisha kufanya yote iwezekanavyo, marehemu alirudia nyumbani baada ya siku mbili kisha yeye kutoka matibabu Bujumbura. Ilikuwa siku ya ine ama siku ya ine jeudi, ilikuwa tarehe 20 mwezi wa kwanza mwaka wa 2022, marehemu akatoweka. Marehemu akaweza kutoweka duniani, marehemu akatuacha kimwili. Na kwa kifupi, marehemu alifariki akiwa na miaka 74 hapa duniani na akaacha familia ya watu 56. Kwa jamaa wanaendelea kumtakia mapumziko mema. Amen. Tunasonga na programu mbele. Okay, DJ, animation, DJ, volume pandisha, leta nyimbo ya adoration.
Kumalizia maisha ya kama vile wewe mwanadamu kuwaletea maisha ya wanadamu wengine. Mungu anajisikia kuwa na valere na furaha kama yeye pekee ndiye alituma jirani yako. Pale ni mtu mwenye kuuzika sana.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Sawa, tunashukuru kwa waalikwa wetu sababu mliacha makazi zenu mbalimbali kwa kuja kutushiriki. Kwa hiyo jamaa ya mzee Songolo inawashukuru wote kwa jumla, na nyinyi wote mnajua ile ambayo inatukutanisha hapa. Ni mzee wetu ambaye muliishi naye siku za mingi hapa Uvira, na hatutaacha kuwashukuru tangu mzee wetu akufe hadi leo tunafika siku 40 kisa yeye kufa. Kwa hiyo tunasema tena asanti kwa wote, na kwa hiyo na sitaweza kuhesabu wote, tunawashukuru tena. Na kwa kuona kama jamaa ilifiwa, jamaa ilipoteza mzee wake wa hekima, alituachia jamaa kubwa, mulisikia watu zaidi ya 50 na zaidi. Na kufuatana na desturi yetu sisi Wabembe, sababu makabila ingine mwenye hatarizi njo Kiswahili yenye bana zoea ongea mwenye hatarizi. Kwetu sisi Wabembe haiko vile, sababu mmeshasikia hadithi ndefu vile alifanya kazi zake, alizaa watoto, aliwalea hadi kuvichukulu. Kwa leo mwenye anasimamia lile jamaa letu ambao chef de quartier, chef d'avenue, marafiki mbalimbali wanajua kama Songolo iko. Songolo hakufa. Ni Songolo ule mwenye tulienda zika me Songolo angali hapa Uvira. Ni mzaliwa wa kwanza, njoo atabakia pahali pa baba mzazi. Yote ambayo ba chef de quartier emo ya Lulenge, emo ya Mbondo, marafiki zake mbalimbali walikuwa wanagawanyana naye mawazo ya furaha saa vile mawazo ya huzuni, wataendelea hapa angali na marafiki zetu, mtu shiriki daima, endelee hivi, sababu tuliwaalika na sisi.
Ifungua neno na ilitayarishwa kwa.
Njo slogan yetu wakati yenyewe tulikuwa tunakutana na mzee Songolo. Na huyu Songolo hatukuwa karibu miaka 40 iko hapa Uvira kutoka Bujumbura. Na wakati alipofika hapa Uvira aliniona mimi. Wakati aliponiona nilikuwa nashiriki kati ya kanisa la Kamuli. Ye Songolo akanipata kule na mke wake. Tukaanza kushiriki kati ya kanisa la Kamuli. Kisha vile hatukuachana na Songolo, tulikuwa umoja tu. Alikuwa kama vile baba shauri wangu. Tukaingia tukaunda nani ya Washimwenda. Wakati tulipokuwa mnani ya Washimwenda, mimi nikakuwa president wa Washimwenda.
Alikuwa vice trésorier, tena akakuwa président na Kabindula yote.
Mzee anasema alikutana kule kukaa mlima, akabakia kule.
Na wakati tulikutana hapa, kama vile mtangulizi wangu alisema, Songolo na mwaka moja tu nilichaguliwa wa 5 2021 ndio niliweza kuchaguliwa na kamati nyingine. Na huyu mzee Songolo, kufatana na jinsi mwenzangu alisema na busara wenye alikuwa nao, alichaguliwa mara tena kuwa, lakini kufatana na hali ya mwili aliamua mwenyewe akasema hapana tena kuweza kubaki kama vile conseiller tu, na alikuwa conseiller kweli, kama vile tumesikia mbele kwa shuhuda za jamaa, alileta habari za kwa hiyo sisi tufanya kwetu sisi kwa Shimwenda au kwa Bembe, kwa Songolo tunaweza kusema miweji, lakini tunaweza sema miogo kwa yule ambaye jamaa la Bashimwenda. Huyu mzee alikuwa akileta silile ya Songo na kule chini kwa niliwajua mbele sana jamaa. Hakuna mtu ambaye anaweza kuwa bila jamaa. Ingekuwa vizuri washirikiane na jamaa, watu wote ambao wamekuja kutushiriki hapa. Wakati
Ya kiongozi wa Mutualite ya watu wa Lulenge ambaye amezuilika, mimi ni mwandishi wake. Acha tuseme kwamba kupitia kufa kwa mzee Songolo hatuwezi kukosa maneno mengi, hata tungehitaji tupewe muda wote kusema hapa, huwa msaada kwetu sana. Ninakumbuka tulikuwa pamoja na huyo kijana mwaka wa 91, tulikuja watu wa unonanteye na kutusaidia hapa ni yeye mzee Songolo, heshimia kila mtu, na hii ilimfanya sawa. Mimi alikuwa wakati wote anasikia labda dhaifu, alikuwa anaita Mashina, na mimi alikuwa babu yangu tena mjomba yangu. Mashina kuya haraka, Mashina iko hivi, Mashina iko hivi. Alikuwa anahitaji mambo yake kila mtu, na mtu ambaye alitoa shauri, hakuwa mtu wa kuteta. Wengine wanahitaji watete, wananungunika, wanasema mengine huko pembeni. Na sisi kama Lulenge tumeona mwaka huu ulikuwa kama kwetu mwaka wa wazee wetu kuondoka. Tunakumbuka hata wazee wetu wengine waliondoka mbele, mzee Mwarabu, kazi yao itachukuliwa na wanani. Kwa hiyo tulifikiri kama Lulenge, jamaa yetu wa Wasimwenda wanasema nao wanapotelewa ni hivyo, lakini sisi Lulenge tunapotelewa na wengi ambao tunawakumbuka kupitia hii kifo cha mzee. Kazi walizozifanya, jinsi walivyokuwa karibu, walioonyesha kwetu na jinsi tulivyokuwa tunawapenda. Tafadhali tusimame wote tukumbuke wametuacha sisi kwa upekee, kwa upendo.
DJ DJ DJ.
Asante, asante, tukae chini. Sisi acha tuseme kwamba tunaliyatazama kama vile Songolo, pamoja na kwamba kijana wake mkubwa anakaa Baraka, lakini tutakuwa tunawasiliana, tutakuwa tunaongea.
Yote inafanana fanana. Mimi nitasema tu kadogo jinsi nilimjua Baba Songolo Amisi. Mimi ni president wa Babondo wa cellule ya Songolo. Wakati Ebondo inaanza, ni mimi nilichaguliwa wa kwanza, tukachaguliwa katika comité na huyu baba Amisi. Unaona kama teuliwa hata kwa watu elfu walimchagua yeye, alikuwa trésorier wa kwanza wa cellule. Tuli tano sita bila kuniita kwa kuniambia tufanye nini, hasa wakati Ebondo yetu inacheza. Wahubiri wengi hawaonekani kukutana, wengi hapa, wahubiri wengi hawaonekani kukutana, hawakutani. Wengine wanajificha ficha kwa watu wengine. Ukiwaita mkuye tufanye shauri, japo wa nguvu, sisemi kama ni mambo ya politiki. Ebondo ndio inatufanya kuwa Nyingine ambamo tunaishi na watu wanasema wale ni wabondo, wale ni wabondo. Na kila mtu anakamata position ya kusema sitaenda mbio mbio. Utrezorier ukaisha, akachagua ya ASULA. Mnaona jinsi mzee ameshuhudiwa kwa kazi aliyoifanya. Mimi nawaza hii inaweza kuwa kwenu njia ya kupita. Wote wenyewe wajongelee Bondo pale, ndio kuko umoja wetu na nguvu yetu. Ndio maana tunasema emo aseme umoja, kuwa umoja ni nguvu. Asante.
Ndio. Nilisikia kasauti kamoja kanatoka pale sema eske haongezi haiko na pamba pamba tu. Tunafika kipindi kietu tunalomba watoto wa marehemu, wajukuu na wajukuluza, atuka bajifere violence, bashimame kwa besoin pole pole, sio kama bajitenge hata bajipange hata basi tuone kama banaweza fanya nini yayo kama itawezekana. Okay.
Ulitupenda na ukatupenda sana.
Aha.
Ulitupenda na ukatupenda sana.
Wandugu makofi, makofi wandugu, wandugu mikono, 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 mikono kabisa. Maana unaona kama na ya kupanga watu inashindana. Maanake watu wanasongamana, wanafanana kama sardini, sijui tuseme. Hakika hotuba zote juu ya mzee Songolo hakuna kwenye walisema Mungu. Bayukulu bajukuluza hesabu yote. Mnaona hali ya watu kujipanga inashindikana. Songolo ebote tulisema na bajukuluza tulisema ile nani yote. Huko wenyewe na yeye wenyewe hapo Kefa si hapa. Kefa yuko hapa. Kefa yuko. Hapo
Mungu alitupenda akatuumba, na alisema tunatoka udongoni tutarudi udongoni. Kwa hiyo tunasema sifa kwa Mungu na tunashukuru kwa jamaa lote, wajirani, marafiki, makonesase mbalimbali. Vraiment tunawashukuru sana, na cha muhimu tunahitaji muzidishe mashauri kubwa kabisa, kwa maana kuna matatizo mengi kwa kudirije kundi kama hii. Kuna wavuta bangi, kuna wakunywa pombe, shauri na kusogelea sana katika jamaa. Kwa hiyo tunasema asante.
Tunasikia tunashukuru na tunaweza kulomba sasa familia mrudie pole pole sasa. Mrudie pole pole, tunashukuru sana. Sasa tayari muwe makini kwa kusema Baba Songolo afikishe huu ukoo wote mwenye mnaona hapa. Piko mtu mwenye alisaidiana naye sana. Mwenye alisaidiana kwa kusema kufikisha hii yote generation mnaona hapa. Kuna kwa mtu mwenye alisaidiana naye sana. Na kwa kipindi cha saa hizi mkwe tayari tunataka kumshimamisha mama yetu ambaye aliweza kuachwa na baba yetu, anajulikana kwa jina la SELUWA M'MBANGA, njoo mke wa marehemu. Mambo ya roho yanatembea kiroho. Bayukulu wanasema bataenda kumkamata. Makofi, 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 makofi. Mupite na mama kule. Mwende na mama kule kule kule. Mwende naye pole pole. Ay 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 ay. Ay. Ule mama mwenyewe mnaona ndio mama mwenyewe alifanya kontra na Baba Songolo mbele ya Mungu kusema kama nitakusaidia shida zote katika anaitwa SELUWA M'MBANGA. Tulisikia Msimamizi hapa wa Bashimwenda anasema alikuwa parmi bashauri wao wakubwa. Mama
Bwana asifiwe. Asifiwe tena.
Niwashukuru.
Mimi nashukuru Mungu kisi naona umati ya watu. Nashukuru sana. Huyo nilikuwa namuita kaka, tena alikuwa baba. Jua alioa niko na miaka 14.
Ndio majina ile
Ile miaka 14 nafika miaka 15 nazala watoto yangu.
kaka tena baba,
Naona nasikia utamu sana, naona wajukuu watukurusa, nashukuru Mungu sana. Na Mungu alipenda mtoe, lakini hakuna huzuni, naona nisha naona wajukuu viko vile na watukurusa. Mungu amweke pahali pazuri. Kaga misukosuko ya nani ilipita ya jamaa, lakini sikupenda kuacha watoto yangu, nilikala tu. Na ndio bwana yangu wa kwanza, na ndio vile tunakuekana naye.
njo wake wa kwanza akujua wanaume wawili.
Bwana eh.
Na ile andiko anasema pale mko kitabu cha Kutoka sura 20 tunaanza kwa mstari mdogo wa kwanza mpaka 4, ndio kuko ile andiko anasema pale Kutoka 20:1 mpaka 4 utakutana ile.
Na Mungu amweke pahali pazuri.
Sasa naomba mnatuletea base, tutatia sahani hapa, unajisikia huru. Okay. Okay. Hey. Okay. Tunatingizika kidogo, tunatingizika kidogo. Tingizika kidogo. Protokole. Protokole la T T K T T T T T T. Fanya shwa mzuri, shwa mzuri ya protokole. Tunatingizika, tunatingizika. Tunatingizika.
Elle est la meilleure. Elle est la meilleure.
Wanakuwa na uzoefu wa maseremoni zaidi. Ndio maana tuliona kama tubatie kumwisho.
Songolo ASULA kama ni mamalo na tende biwelu bakala anyemu ake ubamwejake anyemu umbalimbali na bangi batu bose.
Songolo alikuwa na heshima sana kuzidia watu wengine wote.
Tunakake waleno lusuku bana baino suku bana baemwita elwa bamwedi abo ibapika.
Leo tuko tunashangaa kuona wakwepwa wengi wanakuwa wanajigamba kusema wanaweza piga wajomba yao. Ni aibu sana kwa siku ya leo.
Etumuwa
Mwipa wetu Kasula
ake andile
Mjomba wake wa hali
Inyaki
marehemu alikuwaka mzaliwa wa ukoo wa Baangala kule kwetu kule.
abenga utanaka kula na yo tuna menge menge mpaka ahula.
Sababu kufuatana
Tunakubariki magharibi hii. Wewe peke ulijua siku hii ilikuwa mbalimbali. Nainua maandalizi hii ipate kuwa kwa ajili ya chakula hiki na kinywaji hiki katika DJ.
Mola anatoa na yeye anatoa. Hadithi zako hatutosikia tena, hadithi zako tutakumbuka kweli.
Protokole tuwe vepesi, protokole tuwe vepesi, tusigandishe watu kumeza,
Unabaki na nani? Pole. Mère Esther
watu wasifanye muda mrefu.
Elshadai Suzana daima katika familia.
Bana baka malongo nataka makolomanga bakala mumalinga namushi masenyi byatubele bino tabaonana sana batata babili Amisi M'MBOLWA apani kalonge ubu wa mtu apani anamkito bantu ni fulani wajake kita bino fulani wali bino hapana.
Meza na
Ina
tunaomba
ilibongo sababu makatena niwe malamba wanga maya bila mahila bila na maya kushinda ni dhambi ya tena wa niwe anga mutai na abamuwa na bantu bakubila bali alonga bali wele alonga bashauri nashukuru manga sana makolema.
Hatutakusahau, wajukuluza hawatakusahau. Ulitulea na ukatukomalisha, ulitulea tupenda na ukatupenda sana. Tusikie tena hadithi zako, tutakumbuka kweli.
na charge
Babu unaenda salama.
mama Serua. Tusikilize ile wimbo vizuri sana, tusikilize ile wimbo vizuri kwa makini. Enea. Bon appétit. Salle Matumaini Mwishi Kongo, MKC kwa kifupi,
Waalikwa wa tabaka zote. Leo tuko katika kipindi cha kusambaza kilio ya mzee wetu, mshauri wetu ambaye alitumikia ukoo wa watoka LULENGE na Wagogo kwa jumla, Mzee Amisi Kasula Songolo, ndani ya ukumbi wa MKC ama sale MKC Matumaini Mishikongo. Na hapo tunaona waalikwa wetu wakiandaliwa chakula na kikundi cha protokoli. Protokoli moja kali sana ambayo inaandalia waalikwa wetu chakula, kinywaji kwa utaratibu, hakuna msongamano, hakuna kusukumana sukumana. Hawayasikia hadisi ya MKC gelea ili kuja kufanya reservation ya place.
Miomo Tata Songolo wetu atoshika
Mio,
Amisi wetu anatuacha
Mwene mboka,
Tata Songolo wetu atoshika
Kilio
Amisi wetu anatuacha.
Huzuni sana bandugu, oh, tunachoka na kulia. Luu talole lwangene, luu talole lwangene, luu tushiamu mi ama, luu talole lwangene, batata bana bamolela, bamolela, waya ole, waya ole, Tata Songolo etwe watoshika waya ole, waya ole, Songolo etwe watoshika Mioma watoshika, watoshika, watoshika
Jambo sana baba. Jina yangu Amisi Mbolwa Kasula Patrick.
Sawa baba, naona hapa tunatoka katika sherehe, hii sherehe gani? Unaweza sema nini juu ya hii sherehe? Tuambia jamaa yote nini?
Bo, tunatoka katika sherehe ya kumaliza msiba wa mzee wetu Kasula Songolo aliyekufa tariki 20 mwezi wa kwanza mu mwaka huu. Alikufa, tukafanya msiba siku 3, baadaye tukafanya msiba siku 14. Sasa leo ndio ilikuwa siku ya kumaliza msiba officiellement. Na ndio maana tuko hapa, tuliita wajirani, marafiki, mandugu, ndio maana tunasherehekea hii fete ya leo kwa kumaliza msiba mzee wetu.
Ndio, ningetaka kuuliza kitu moya kunamna yako ya pekee, ule mzee wako alikumarkia nini maisha yake na nini ndio unamkamata kwa sababu vile leso?
Ule mzee wangu alinimarke kwa vitu vingi sana. Ya kwanza alitumarke kwa njia ya masomo. Yeye hakusoma mingi, lakini alikuwa na juhudi sisi watoto wake tusome ili tujibebe kimaisha, tusimtegemee yeye 100%. Na ndio alijitahidi, akatembea uchi, akakosa kila kitu ili tusome sisi watoto. Na bahati nzuri sisi wote tunasoma na kila mtu anajibeba kimaisha. Na ya pili ni kufuatana na kuishi katika familia. Yeye mara kwa mara alikuwa akikosea kama mtu ni watu. Wakati kama huna watu pembeni uko maskini. Ni lazima tuishi kiumoja, pamoja kwa pamoja ili tujenge familia. Hiyo ni kitu ilikuwa kinatuumiza sana.
Ndio maana tunaomba kwa jamaa lote nzima, wakati mzee anatuacha, tukamatane mkono kwa mkono ili tuendeleshe familia yetu ya Bashimwenda Babelo. Ndio.
Ndio mwaishia mama pia, ule mama unamkamata je, unamwambia nini?
Kwa ule mama tubakilia ni mzazi wetu na anaendelea mwa ile ile responsabilité mzazi wetu mwanaume alikuwa nayo. Mali yote mzee alibakia, yeye angalia anaigérer comme vile mzee alikufa, yeye ndio anagérer mambo yote, kwa maana yeye ndio mzee wetu anatubakilia. Hakuna kia kumuingilia, hakuna kwa kufanya nini, yeye peke atatoa décision zake zote kama kisi mzazi wetu mwanaume alikuwa akitoa. Anabakia kichwa kia familia mpaka siku Mungu atamwamsha, hapo ndio watoto watakamata jukumu yao.
Asante sana na pole tena mingi.
Ndio, nashukuru na wewe sana.
Mama jambo, jambo, jambo.
Jambo sana kaka.
Tuambie jina lako.
Jina langu naitwa Mwanjuma Kasula Pierete.
Ndio mama, leo unasikia nini kufuatana, unasikia kufuatana na sherehe ya leo na unaambia jamaa lote nini kwa
Sherehe ya leo nimesikia ushuhuda mbalimbali kwa ajili ya mzee. Antuka mzee alikuwa na ushuhuda mzuri, Washimwenda walimshuhudia mzuri, Babondo walimshuhudia mzuri, kanisa ikashuhudia mzuri, na pia ikapatia shauri watoto wake nao wakuwe kama vile mzee, kwa sababu mzee alikuwa mshauri, mzee alikuwa mwandishi, mzee alikuwa mwenye mpatanishi wa watu, mzee alikuwa anakaribisha watoka Lulenge wote kwake. Antuka alikuwa mzuri. Kuna wenye walisema makazi ilikuwa inawasumbua, na mzee alikuwa anawatatulia zile shida zote za kazi, wakafurahi sana na wakasema kama sisi kama vile watoto wake na sisi tushike mwendo wa mzee, tupate kushirikia Washimwenda, tuingie na sehemu vikundi za Washimwenda, mavikundi za Balambo. Babelo bote walibakia na huzuni sana kwa sababu mzee wabo ametoweka, na wajukuu, wajukuluza, watoto wote walibakia na huzuni, lakini walimshukuru Mungu kwa sababu aliwalea, akawakomalisha na akawasomesha hadi vile waliachana, na Mungu ampumzishe mahali pema.
Asante na pole tena pia.
Asante sana.
Jambo wa kwanza.
Jambo sana.
Naona hapa mkubwa hapa hivi, jina lako nani?
David. Jina langu David
Okay, na mkubwa jina lake nani?
Bernard Amisi.
Sawa bwana David, tuambie kwanza, unasikia kufuatana na sherehe ya leo na unasema nini kuhusu sherehe ya mzee, siku ya kufunga msiba kwake siku 40?
Hii sherehe naona sasa vile ni sherehe yenye ilipitikana mzuri na tunatinda msiba wa mzee wetu. Kwa kweli mzee tulimpenda sana. Juu ni mzee mwenye alikuwa anapenda tutumike naye, alikuwa atufundisha kazi, alitufundisha kazi ya mikono. Wakati iko na kazi alikuwa anatuita, kwa anatuachilia. Mzee alitukomalisha, alitupenda na sie tukamupenda, tukamsogelea, na kama tulijua kutumika ile makazi ya mikono, ni juu mzee alitufaa na sie tutumike.
Bwana, kitu maana sana. Alafu bwana Hamisi, tuambie na wewe kufuatana na sherehe ya leo.
Kama tunakusanyika hapa ni sherehe ya kukumbuka mzee, siku 14 ya kufa kwa mzee ndio sherehe. Sisi watoto tuliona ya kwamba tutayarishe hii kumbukumbu ya kuweza kumkumbuka mzee wetu, ni kwa sababu tulimpenda sana, tuliishi naye vizuri. Ni mtu ambaye alikuwa na mapendo na watu, alikuwa mtu wa kukusanyisha watu, na ndio kwa maana unaona watu kutoka kule ng'ambo za Kilembwe, Baraka, Bukavu, watu wote wanasherekea kwa ajili ya kukumbuka mzee wetu kwa jinsi ambavyo alikuwa akilea mtu badala ya mwingine. Ndio kwa maana tunakutana mahali hapa kwa ajili ya kusherekea hiyo siku 40 ya mzee.
Asante. Na wenye walitoka mbali unawaambia nini na watakuja siku gani?
Oh, wa kutoka mbali tuna wote walifika hapa na watarudi hii siku mbili. Kitu moja tu ni kwamba gisi mzee wetu aliweza kutukusanyisha sie wote, alikuwa na mapendo kwa ajili yetu, na sie vile vile tuige ile mfano wa mzee wetu. Walikuwa yuko mbali na karibu, tuungane mkono kwa mkono na tumuige mzee, ili na sisi tuangalie siku moja kama hii familia yetu itapata kuendelea mbele.
Asante bwana kwa machache.
Ndiyo.